Habari zenu ndugu zetu wa Tanzania na wa Kenya. Leo nimekutana na rafiki yangu Mkenya. Yaani hapa Japani unaweza kuwa unatembea halafu ukakutana na ndugu yako bila kuelewa. Unaona eh? Sasa nimekutana na ndugu yangu hapa Mkenya. Kwanza rafiki yangu unaitwa nani?
Majina zangu naitwa Greg Madiva, nimetokea Kenya, Nairobi. Nimekutana na rafiki yangu hapa hivi, ameamua, na John ameamua niwasalamie kidogo.
John?
Yeah,
Yeah. Yaani unajua huku Japani ukikutana na mtu wa nyumbani kwanza unafurahi. It doesn't matter huyo mtu humfahamu au humjui au ni mtu gani.
kabisa.
Kutana na mtu wa nyumbani kwanza unafurahi. Unasema kwamba umekutana na mtu wa nyumbani.
Nyumbani. Yeah, yeah.
Naona eh? Sasa mwenzangu ana rafudhi ya Kikenya na mimi nina rafudhi ya ki kita kita,
Kabisa. Tanzania. So Wakenya sisi nikasema, naweza nikasema Wakenya saizi tumeadapt, tumeharibu Kiswahili, yeah, tumeharibu Kiswahili. Saizi tunaongea Sheng. Sheng ndio tunaongea Nairobi. Vijana wote wanaongea Sheng. Lakini natumai maybe nitajaribu kuongea Kiswahili sanifu.
lakini anaongea Kiswahili kizuri.
Okay, watu wote wa East Africa kwa kijumla, I think tunajuana.
Mm.
Sisi wote tunajuana na ukasikia by vile mtu ataongea tu.
Mm-hmm. Mm.
Vile mtu ataongea utajua ni wa wapi. So yeah, Mtanzania awe Mtanzania awe Muganda,
Kabisa. Yaani Awe Mkenya tunajua.
yeah, Mkenya tutajua. Yeah.
Kwa mfano kama mimi hapa huwa nikimuona, mimi nimekaa na wa Nigeria sijui wa Ghana na wajua watu wa West. Akiongea najua huyu ni mtu wa kule. Unaona? Eh? Na hao watu hapa Japani nakutana nao muda wote kwenye kazi zangu. Kwao amesikia kwamba mimi nilikuwa naongea Kiingereza.
Yeah, alikuwa anaongea Kiingereza lakini nikasikia, by the way, mtu akiongea Kiingereza kama umetoka East Africa, si rahisi mtambue, lakini ukisikia neno moja unajua tu hiyo Kiswahili ama Kizungu ni ya place, ni ya mahali fulani yani.
Mm. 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 Ya mahali fulani.
Yeah.
Sasa anyway, kwa vile sisi tuko Japani na hapa Japani kuna wa East Africa wachache, West Africa ni wengi, ni wengi.
Ni wengi kabisa. Yeah.
Umeona eh?
Wako wengi.
Umeona eh?
Wako wengi. Yeah, and I don't know, unajua ni vile ni vigumu sana ukisikia mtu ameongea Kiswahili unaona ni kama uko nyumbani yani. Na kitu moja nimeona hapa hivi Japani, uwe rangi yote, like huwa wanasema rangi gani? Nyeusi yani.
E, nyeusi.
Kila mtu ananifanyia mkono.
Aha.
Jambo, anataka tu kusalamia yani kila mtu wana feel watu wote wenye wako huku foreigners, let's say foreigners wote wako huku.
Mm.
Wakuona wanasikia vizuri sana, wanakusalamia, lakini tukiwa nyumbani mimi huwa sioni watu wakifanya hivyo.
Yeah. Wanakusalimia.
Unajua ni jambo kiza.
Sikiliza. Eh?
Yes.
Ukiwa nyumbani wewe ni mnyama, wewe na lion ni sawa.
Nyama. Ni sawa. Lakini ikifika hapa hivi una kila mtu mpaka nafikiria mimi ni celeb bana. Mimi si celeb.
Eh? Umeona eh?
Sina time, sina time lakini moja, dakika moja.
Aya, mtu anakunyoshea mkono kabisa, ana bao.
Anabao kabisa.
Nyumbani hiyo haipo.
Na ilikuwa weekendi, Jumamosi.
Mm.
Jumamosi tulikuwa tuna meet kwenye park. Tulikuwa na picnic actually.
Mm.
So rafiki yangu akakuja na mtu hakuwa ameinvitiwa. Alafu tunamuuliza, "How did you meet this person?"
Mm. Mm.
Anasema, "Ah, nilikutana na mtu kwa njia nikikuja, akaniambia, ah, siko na plan na sijui nafanya nini next." Akakuja kwa park. Je, ameona tu, ameona mwenzake, ameona, ah, nikiona huyu mtu ananipeleka Penye nitafeel niko home.
Mm.
So yeah, kabisa.
Nitafeel niko home. Yeah.
So napenda hiyo umoja yenye Waafrika wote wako na huku, na nimefurahia sana kukutana na Bwana John.
Umoja. Anyway.
So yeah, nimefurahia sana.
Safi sana. Safi.
So I think hii si mara moja, mara ya mwisho kuongea ama
No, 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 no. Tuko hapa alafu tutafanya mambo mengi pamoja.
kabisa.
Ehe, tutafanya mambo mengi, tutaongelea mambo mengi.
Nimeshukuru sana. Yeah, kabisa.
Eh? Tutaongelea kwa mfano Magufuli kafariki, alafu sasa hivi kuna baba kule.
Yeah. Na baba huko Kenya.
Kuna baba na nani?
Yeah, baba na Ruto. So mi napenda, wanasemanga nini?
Baba na Ruto.
Mi napenda politics. Politics napenda.
Mimi vile.
Napenda politics na nikiangalia like watu naweza nikafata ma youth.
Yeah.
Mtu naona one of the days atakuja like kukua kama baba ni this guy anaitwa Babu Owino.
Sasa ebo wewe inabidi tuongee mambo ya siasa next time.
Yes. Tutaongea baadaye.
Haya, Watanzania kwa heri. Haya,
Wakenya kwa heri.
tuko pamoja. Safi sana.